The Background.
Leo kwenye The Background nimekuandalia story kuhusiana na viumbe wa ajabu ambao hawa wanapatikana angani. Haijajulikana mpaka sasa wanapatikana kwenye sayari gani, lakini kwa tafiti zilizofanywa na wanasayansi kutoka Marekani wamegundulika viumbe hao wanapatikana angani na sio kwenye sayari ya dunia kama watu wengi wanavyodhani. Viumbe hao ambao wametumika katika movie tofauti tofauti kama wanafahamika kwa jina la aliens, wametumika kama mazombi kwenye movie nyingi sana zilizofanywa na wazungu, lakini ukiangalia kwenye tafiti nyingi viumbe hao wana story kubwa zaidi. Story hii inaletwa kwako na Kida na kuelezea jinsi gani viumbe hawa wamekuwa wakifanya matukio ya ajabu hapa duniani. Kisiwa cha Bermuda Triangle ni eneo la pembe tatu la bahari lililopo katika nchi tatu katika bahari ya Atlantic. Miaka kadhaa huko nyuma viumbe hao waliwahi kutoa katika eneo hilo na kuweka historia kubwa. Pia waliwahi kuonekana kisiwa cha Bermuda, pwani ya mashariki mwa Marekani, kisiwa cha Puerto Rico kilichopo kaskazini mwa Caribbean, huko Florida, Marekani. Umewahi kusikia vitu mbalimbali duniani vikisemekana vimepotea katika mazingira ya kutatanisha? Aliens wanahusishwa na upoteaji wa meli baharini, hasa meli za mizigo, huku watu wakiamini kuwa zinazama, lakini uchunguzi ukifanyika meli hizo huwa hazionekani hata ndani ya maji na wala hakuna mabaki yanayopatikana. Aliens wanatajwa kuhusika na upotevu wa watu duniani, ikiaminika kuwa watu hao walikufa, lakini ukweli ni kwamba huchukuliwa na viumbe hao. Ndege za kijeshi zimeripotiwa mara nyingi kupotea au kutoonekana milele katika eneo la Bermuda Triangle, ikieleza kuwa aliens ndio wahusika wa upotevu. Kumekuwa na mashtaka mengi au story nyingi kuhusiana na kisiwa hicho cha Bermuda Triangle kwamba vitu huwa vinapotea na vikipotea huwa havionekani wala hakuna mabaki yanayoonekana na havionekani milele. Ujio wa aliens katika eneo la Bermuda Triangle ulisababisha kisiwa hicho kupata umaarufu duniani na kupewa jina la Devil's Sea, bahari ya shetani, ambapo binadamu wamekuwa wakiamini na kujenga imani potofu kuwa shetani amekuwa akifanya kazi na ameweka pia makazi katika eneo hilo la Bermuda Triangle ambapo kinaitwa kisiwa cha shetani, na ukienda huko unaambiwa inabidi uwe makini na usisafiri katika bahari hiyo kwa sababu uwezekano wa wewe kupotea na kutoonekana milele ni wa asilimia 99. Wapo pia binadamu wanaoamini kuwa aliens walikuwepo duniani tangu enzi hizo kabla ya binadamu na hawajawahi kuondoka katika sayari ya dunia. Hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na aliens ambao mpaka sasa wanasayansi hawajagundua kwamba viumbe hao wanakaa katika sayari ipi, lakini ni kuhabarisha tu kwamba viumbe hao hawako katika sayari ya dunia ambayo binadamu sisi tunakaa. Jina langu mimi ni Kido, naendelea kukuhabarisha kuhusiana na Background kila siku. Endelea kutufuatilia na pia endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Triple Media ili uendelee kuwa wa kwanza kupata stori zote kuhusiana na viumbe na vitu vya ajabu ambavyo wewe hujawahi kuvijua. Ni sisi ambao tunakuletea mahala hapa tu kwenye The Background.